Zijazo. Kwingineko, serikali imeahidi kuharakisha mpango wa kuwapeleka Wakenya kufanya kazi katika nchi mbalimbali za nje. Akizungumza wakati wa hafla ya usajili wa wanaotarajiwa kufanya kazi nje ya nchi katika kaunti ya Kitui, Waziri wa Leba Alfred Mutua amesema serikali inatarajia kuwapeleka Wakenya 1,000 kutoka Kitui kupata ajira. Mpango huu unalenga kupunguza changamoto za ukosefu wa ajira nchini kwa kuwapa Wakenya nafasi za kazi katika mataifa ya ughaibuni.
Huu ni mpango ambao leo utakuwa interviewed, waangalie document zako, wakikupatia hii karatasi ya pink ambayo inaandikwa jina lako na nini, it should tell you kazi unapata wapi na ujue unaenda wapi. Mambo kama hauna passport usikuwe na wasiwasi, uende eCitizen ujaze ile form, ulipie ile pesa ya passport ya serikali, si yetu ya kutafuta kazi, ni ya serikali hiyo, ya kila Mkenya. Uko unaenda holiday, unaenda kazi, upate hiyo namba. Next week utapigiwa simu, wale wako tayari tuambie kujeni hapa Kitui ama Machakos ama Nairobi. Ukuje ufanye biometrics, ukuwe umelipia wapi hiyo receipt unatoa kwa internet ya eCitizen, unafanya biometric, unaweka sura mzuri, unapigwa picha. Within 24 hours to 48 hours passport itakuwa imetoka. Hiyo ni amri ya rais wetu William Ruto.
Nilikuwa KICC siku 4 sikupata, juu nilikuwa nataka ya plant operator, wakasema they don't need ladies, na nikaona leo nikuje nijaribu tena, lakini nimepata yenye nataka. Nafurahia sana.
Kwingineko, watafiti wa kitaifa na kimataifa.